Bungeni Leo.
Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tuwapongeze wizara yenu nzima.
Yeah. Yeah.
Tunachojua namna tulivyofuatilia za chini chini, mama hana deni.
Yeah. Mama hana deni kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka asilimia 100 ameongeza asilimia 800.
Mama hana deni. Zaidi bilioni 231 na plus kutoka sijui 81 ilikuwa 35.
Ilikuwa 35. Ilikuwa 35.
35.4 mpaka bilioni 200.
Viwanja vya Arusha viko hapa.
Hongereni.
Tunawapongeza pia kwa kuona namna ambavyo umeitengeneza BASATA.
Ndugu yangu, niko
BASATA imebadilika, imekuwa sio ya kukemea, sio ya kuonya, imekuwa sio ya kushauri, ya kutengeneza mazingira mazuri.
inashauri sasa hivi.
So haya ndio mambo tulikuwa tunayataka kwenye hii Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mungu kiukweli, Mungu awape maisha marefu leo akawasimamie ili mnachoweza kufanya, hakikishe kile mlichokusudia kwa Watanzania kiende kikatendeke, na waondolee chuki, husda na uchawi.
Yes. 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 Yes.
Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri, mnachokifanya ni kazi ya Mungu, mnaenda kumsaidia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ametekeleza wajibu wake.
Yes. Yes. Yes.
Ni wakati wenu kutekeleza wajibu wenu, na sisi wa Tanzania tutekeleze wajibu wetu kwa kuvilinda miundombinu itakayotengenezwa na hawa mabwana.
Yes. Yes. Tunawaunga mkono 100% Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri wake.
Mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Mwenyekiti
Mtu wa maana sana.
Mtu wa Morogoro, watu wa Morogoro, mtu wa maana kabisa alosema tare huyu hapa.
Mtu wa maana huyu hapa.
Bwana, kwanza niwapongeze. Mnachofanya, mnafanya kazi ya Mungu.
Yes.
Na hakika Watanzania wanakwenda kunufaika kwa hiki mnachokidiscuss ndani.
Naam, naam, naam.
Tare mimi binafsi, wakazi wa Morogoro walikuwa wakilia barabara, lakini nikushukuru sasa hivi mwili barabara inapitika vizuri.
Yes. Yeah. Umeipeleka barabara inakwenda.
Nikupongeze kwa hili.
Maji umemkaba Aweso kwa namna yoyote ile.
Mimi niseme jambo moja
Sema.
Ndio, ndio.
kwenye Wizara ya Michezo ya leo, kinachokwenda kufanyika hakijawahi kufanyika.
Ndio. Toka tumepata uhuru.
Yaani bajeti ya Wizara ya Michezo imepanda kwa zaidi ya 100%.
Mama hana deni.
Sikia maneno, sikia maneno hayo.
800.
Mwaka ule uliopita, bajeti iliyopita ilikuwa ni bilioni 60 ngapi kama tunakumbuka.
Bili ilikuwa 35,
Sasa hivi ni bilioni 280.
35.4. Mara
251 hapo.
Kwa hiyo hiki mimi nashukuru na najivunia kuwa sehemu ya historia ya, kwa sababu niko ndani ya kamati ya Wizara ya
nane, mara nane.
Najua nalifahamu hilo mwanakamati wewe.
Michezo. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tulivyoshawishi kwamba tunaomba pesa ije kwa ajili ya Wizara ya Michezo.
Ndio. Ndio.
Hii wizara ndio inafanya nchi na amani nchi.
Yes.
Na kabisa tunaamka tunacheza ni kwa sababu watu wana enjoy, wanakuwa
Yes.
Hii wizara inafanya tunaona yale ambayo yanayofanyika kwenye nchi yametulia kwa sababu ya hii
entertained.
Yes.
wizara. Leo hii tunakwenda kusimamia Wizara ya Michezo, tunakwenda kutengeneza history ambayo ya Mheshimiwa Rais ameitengeneza kwa mara ya kwanza
Ameitengeneza.
Kabisa.
kupata bajeti kubwa kwenye wizara yetu. Tunakwenda AFCON.
Yes.
Vile viwanja vikikamilika, maana yake tunakwenda kuboresha sport.
Upande wa michezo.
Shehu, unauliza taarabu kweli mheshimiwa?
Mama hana deni.
Mama hana deni, si kauli mbiu yetu.
Nyinyi wewe mcheza kamari, tunakwenda kuiomba wizara itusaidie, ituletee Wizara ya Fedha irudishe gaming board kwenye Wizara ya Michezo.
Mama hana deni.
Na hilo ndio nilikuwa nakisubiria muda mrefu sana hicho. Kwa hiyo
Ambao wacheza kamari mnufaike na kodi mlipe.
Naomba niwahi, naenda kusoma taarifa.
kwa sababu bila hamna shida kiongozi wake.
Wipo
Bali tunaomba dua maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri na pamoja na naibu wake waziri.
wizara ya leo na naibu wake na wabunge wote.
Yes.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunaomba siku ya leo ikawa ya pekee.
Amen. Amen.
Mungu wape uwezo wa kufikiri, wape uwezo wa kutoa kauli nzuri, waepushe na husda, chuki, uchawi.
Amen. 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 Amen.
Mjalie rais wetu ambaye leo amewapa nguvu hawa ya kuweza kuzungumza na Watanzania, kuambia kile kilichokuwepo kwetu sisi Watanzania.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Nenda kaelekeze miundombinu ambayo imewekezwa na itakwenda kuwekezwa kwa sababu ya manufaa ya kwetu sisi Tanzania.
Amen.
Ya Rabbi, mpe uhai mrefu rais wetu, mpe furaha, amani, kikubwa tupe Watanzania umoja.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Tujalie sisi vijana wako tuendelee kunufaika na matamu yanayopatikana ndani ya Tanzania.
Amen. Yes.
Kwa kusema haya naomba niseme amin. Alhamdulillah.
Hawezi kufunga dua kabla sijasomba na mimi. Mwenyezi Mungu Amen.
Sema kwanza amin kwangu afu endelee. Haya, twende.
Mwenyezi Mungu endelea kubariki, endelea kutia nguvu Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amejitoa katika hii Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Ndio. Sanaa na michezo.
Amewekeza hela nyingi, tumesikia zaidi ya 800% imeongezwa. Lakini pia watie nguvu viongozi, Mheshimiwa Ndumbaro pamoja na naibu wake Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, kwa namna ambavyo wamewekeza nguvu katika kurekebisha kuliko kuonya na kushambulia zaidi.
Amin. Amin.
Tulikuwa tunaona BASATA ilikuwa ni sehemu ambayo ukiitwa BASATA ni sehemu kama umeitwa kwenye kukatwa roho msanii, lakini this time BASATA imekuwa sehemu ya kushauri, ya kuongoza njia.
Amin. Amin. Amin.
Wape moyo, wape nguvu wakayatimize yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyaomba. Amen.